Namna ya kupanda pamba, kwamba kutoka mstari hadi mstari iwe sentimita ngapi? 60. Na kutoka shina hadi shina sentimita ngapi? Sasa tukipanda hivyo tunakuwa tumepanda kwa viwango. Semeni kwa viwango.
Kwa viwango.
Sauti haitoshi, kwa viwango.
Kwa viwango.
Lakini tukipanda nje ya hapo kwa teknolojia sasa hivi tunakuwa tumepanda chini ya kiwango. Na ukipanda chini ya kiwango utavuna chini ya kiwango. Na ukivuna chini ya kiwango umepunguza tija. Na ukipunguza tija kwenye uzalishaji umepunguza kipato chako. Kwa hiyo umejiibia mwenyewe.
Na tunaona mafanikio upandaji huu mpya baada ya kushirikiana na wakulima mbalimbali. Sasa tunaona na wizara imechukua kama ni upandaji rasmi wa zao la pamba nchi nzima. Yaani tunaaga sentimita 90 kwa 40, tunahamia kwenye upandaji mpya, na ndiyo maana umesikia wakulima wanasema balozi wa pamba ni kutokana na jitihada za utafiti huu kuhakikisha ni nafasi zipi ambazo zitaleta tija kwa mkulima. Na leo tuko kwenye tukio la kushuhudia nafasi mpya ya sentimita 60 kwa 30. Haya yote ni matunda ya hichi kitengo cha agronomia ya pamba ambayo wamepata ufadhili kupitia shirika la maendeleo la Brazil, Cotton Victoria.
Wamekuwa wakihamasisha kwamba tupande kiteknolojia, tulime kisasa, tupande kiteknolojia. Pamba hii kwa sababu nimeilima tarehe za mwishoni, natarajia nivune kilo 800. Hata kiuhalisia tu ukiangalia hapa hiyo 800 ipo. Lakini jinsi nilivyoipima kama mkulima mzoefu, nikiipanda Novemba hii kilo 1500, 1800 ni za kwake hizo. Ni lazima upate katika heka moja. Hata mimi tayari nimeshashawishika sasa hivi sina mpango tena wa kulima 90 kwa 40. Nitalima 60 kwa sentimita 30.
Kanuni tumezifundishwa, mimi sitaki kuzirudia, lakini ile tija ni kuvuna mavuno mengi katika eneo dogo. Kwa hiyo tusione shida, kwa sababu badala ya kulima eka 10, kumbe nikilima eka 5 napata mavuno ya eka 10. Shida iko wapi?
Pamba niliyolima hii nimetumia posa kwa mtoto, nimepata milioni 4, nikanunua ng'ombe nikamposa, na maana mazao yangu yamepata faida. Kwa hiyo zao hili na kilimo hiki cha kitaalamu mimi ni mwenyeji.
Mwaka huu wakulima walio wengi wameweza kukifanya kilimo hichi na tumeona matokeo yake yamekuwa ni makubwa, kwa sababu wakilima kilimo hichi wanaongeza uzalishaji mara mbili. Kama kipindi kile walikuwa wanavuna kilo 200, basi anaweza akavuna kilo 300. Kama alikuwa anavuna kilo 700, atavuna kilo 1400. Lakini hii kwa tija yake, kwa ambao wanalima wanaweza wanapata hadi kilo zaidi ya kilo 2000 wanaweza kupata kwa ekari moja.
Tunawashukuru sana Wanakatavi kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao walifikiwa na wameitikia, na mmoja wa mfano wa wakulima waliolima ni kama mnavyoona hapa. Tunachokitegemea ni kwamba ndani ya miaka miwili ijayo basi tija itaongezeka. Mwaka huu pia mavuno yanaendelea na tunaona mambo yatakuwa mazuri. Bahati mbaya kumekuwa na ukame sana, inawezekana tukashuka chini kidogo ya kila ambacho tulikusudia kuzalisha, lakini wakulima wameitika vizuri kufuata kanuni za kilimo bora cha pamba.
Kwa mimi nawashukuru sana, lakini nadhani itakuwa nzuri sana kama hiki kilichozungumzwa leo mtakifuata katika msimu mwingine unaokuja, tuweze kuongeza uzalishaji wa pamba kwa ekari, tuongeze kipato kwa familia na tuweze kuboresha maisha ya familia zetu. Najua hapa sio wengi sana, lakini nyie mkizungumza na watu waliobaki nyumbani, kwa ujumla wake tutakuwa tuna wakulima wengi ambao wamepata elimu bora inayohusiana na kilimo cha pamba.